Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na hii leo napenda tu tuweze kuangazia kifungu kingine pale ambacho kitakuwa cha faida katika maisha yetu ya Ukristo na hata kutuinua kiimani na hata kutuinua katika kumtumainia huyu Kristo Yesu. Maana nyakati zote mimi hukuambia pasipo na Kristo hatuwezi chochote. Acha tusome kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 28 hadi 34 na kisha niruke mstari wa 37. Na inasema hivi: alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke yule mtu, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemuingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palipokuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani, akamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakaingia nguruwe, nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Mstari wa 34, wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia wakieneza habari mjini na mashambani. Mstari wa 37, na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimwomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukanene nasi siku ya leo, na pia ukatufunze, na ili tukaweze kupata jambo na ambalo litakuwa la faida katika maisha yetu na katika hii safari ya wokovu. Mfalme wetu na Mungu wetu, acha Roho wako Mtakatifu akanenee kila mmoja wetu kupitia hili neno na ambalo mwenyewe ndiye aliyeliandika. Na hasa sasa ninapolizungumza na watu wako, acha pia akalifungue na akaliweke wazi zaidi kwa kila mtazamaji anayetazama, na hata pia kwangu, acha akaliweke wazi na nikalielewe zaidi na zaidi, kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hili ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hii leo ningependa kuzungumzia ni Yesu Kristo pekee. Ni Yesu Kristo pekee. Kwa nini ni Yesu Kristo pekee? Unapotazama hii hadithi tumeisoma, unaona ni wakati Yesu Kristo alipofika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya, na pale unaona aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, na hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila aliishi makaburini. Na unaona mahala tumeanza kusoma, yule mtu alipomwona Yesu Kristo akaanza kuzungumza, akapiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema na sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, na kusihi usinitese. Kuna jambo moja nataka tuangazie hapa, kwa sababu Yesu Kristo pekee ndiye atuwezeshaye katika ushindi katika maisha yetu yote. Unaona tu uwepo wa Yesu Kristo katika ile nchi, na ambapo palikuwa na mtu alikuwa amepagawa na mapepo, yale mapepo yakatambua Yesu Kristo na yakakimbia kwa Yesu Kristo, na yule mtu akawa anazungumza. Ni yale mapepo yalikuwa yakizungumza, yakamwambia usitutese. Na unakumbuka Yesu Kristo akizungumza akisema, watakaoamini hizi ndio ishara zitakazoandamana na wao, watatoa mapepo, wataponya wagonjwa. Kumaanisha ya kwamba ni sisi tumejifungia katika ufanisi wetu katika haya maisha ya Ukristo.
Kristo, kwa sababu tunachohitaji ni Yesu Kristo ndani yetu. Maana Biblia inatuambia kwamba wakati tunapomkubali na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anaingia ndani yetu na kuishi ndani yetu. Na huyu Yesu Kristo sasa anakuwa ndiye kutuongoza. Huyu Yesu Kristo anakuwa ndiye mwongozo wetu. Yaani tunakuwa anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Kumaanisha ya kwamba ishara ambazo aliweza kuzizungumzia zinastahili kufuatana na sisi. Hata tuhitaji kukemea mapepo, tunahitaji tu mapepo yakituona yanaanza kutoka na kutoroka. Hata mengine yanaanza kutubeg, mengine yanaanza kutuomba, tafadhali usinifanyie 1 2 3. Kwa sababu ipi? Kwa sababu jina Yesu Kristo na Yesu Kristo mwenyewe yuaishi ndani yetu. Tazama hii hadithi tumeisoma, yale mapepo yalipomwona Kristo yakaanza kupiga kelele na kaanza kumwomba, tafadhali usituondoe hapa. Na unaona Yesu Kristo, sababu tayari alikuwa ameyakemea, tayari alikuwa ameamuru kumuondoka ndani ya yule mtu, yani kumweka yule mtu huru. Ingekuwa tu hivyo, maana neno linatuambia Yesu Kristo aliyemweka huru tayari yu huru, hakuna chochote kingine kitakachomfunga. Na unaona huyu mtu alikuwa anaishi makaburini. Biblia imeendelea na kutuelezea kwamba alikuwa hata anawekewa walinzi, alikuwa anafungwa na minyororo, lakini kutokana na nguvu zilizokuwa na yale mapepo yaliyokuwa ndani yake, alikuwa anakatakata ile minyororo, alikuwa anaondoka na kwenda kuishi makaburini. Ndio yalikuwa maeneo yake. Hiyo ndio ishara ya kwamba tumepagawa. Wakati mwingi unapojipata unafanya mambo na ambayo hayaenendi na neno lake Mwenyezi Mungu, jua ya kwamba hauko peke yako. Elewa ya kwamba Yesu Kristo hayupo ndani yako. Kuna kitu kingine na ambacho kimechukua usukani wa maisha yako. Ndio maana unasema unajipata katika usherati na hujui ulijipata vipi. Yule jamaa angependa kuishi makaburini, lakini alikuwa anaishi makaburini. Biblia inasema hakuwa na nguo. Yule jamaa akiwa kawaida angependa kuvaa nguo, lakini angeweza kuvaa nguo. Wakati na ambapo Yesu Kristo hayupo ndani yetu, unapata tunafanya mambo na ambayo hatungependa kuyafanya. Tunafanya mambo na ambayo yanatutia aibu. Tunafanya mambo na ambayo yanatuaibisha. Na siku ya leo nakuja kuzungumza na wewe. Ni wakati na ambapo umruhusu Yesu Kristo achukue usukani wa maisha yako. Umruhusu 100% na aweze kukuongoza. Huyu Kristo akae ndani yako, na anapokaa ndani yako hata mapepo yatakutii, kwa sababu umemwamini na anaishi ndani yako. Biblia inatuambia aliye ndani yako ni mkuu kuliko wa hii dunia. Na ndio maana Kristo mapepo yalipomuona yakaanza kupiga kelele, yakaanza kulalamika, yakaanza kumuomba, usituondoe hapa. Lakini pale walipojua ya kwamba Biblia inatuambia, maana Yesu Kristo alikuwa ameamuru mapepo kumuondoka yule mtu, mapepo hayakuwa na lingine ila tu kuondoka. Lakini angalia, yanamuomba wasirushwe katika lile shimo na ambalo tayari hukumu imepitishwa, lile shimo refu. Wanamuomba usitutie pale, kwa sababu yakishatiwa pale yamefungwa na hayatatoka tena. Na unaona yanakuwa na mjadala na Kristo, na pale unaona Yesu Kristo yanamuomba turuhusu tuingie wale nguruwe. Na hivyo ndivyo inavyofanyika, maana Yesu Kristo alikuwa amemuweka huru huyu jamaa, na hakuna vile au mapepo yangeendelea kukaa ndani yake. Vivyo hivyo na maisha yetu, wakati Yesu Kristo ametuweka huru, kuna mambo na ambayo hayastahili kuwa katika maisha yetu. Wakati jina Yesu Kristo linapotajwa, kuna mambo na ambayo yanastahili kutii katika maisha yetu. Hatustahili kuishi maisha na ambayo yanatuaibisha, maisha na ambayo yanaenda kinyume na neno la Mungu, maisha na ambayo yanaonyesha kana kwamba Yesu Kristo hayupo ndani yetu. Na hizi ishara zitaandamana na wao wale wanaoamini, watakaoamini watatoa mapepo, wataponya wagonjwa. Tazama, na unapata sisi tumeokoka lakini bado tumebeba magonjwa ndani yetu. Tazama, sisi tumeokoka lakini bado tunapagawa. Kwa sababu ipi? Wakati unapodanganya, si wewe unadanganya. Maana Yesu Kristo akasema, mnapodanganya mnafanana na baba yenu, baba wa uongo na ambaye ni yule mwovu shetani. Kumaanisha kuna kapepo kamekuingia, ndio sababu umedanganyana. Wakumbuka Anania na Safira wanaambiwa na Petero, mbona umemruhusu shetani mbona umeruhusu yule mwovu shetani akuingie umdanganye roho wa Mungu? Kumaanisha mambo mengi tunayoyatenda hatuyatendi kwa sababu tunataka. Nimetumia uongo kwa sababu utapata nyakati nyingi hata ambao tunaitwa na Kristo tunajipata tukidanganyana. Na unapokuwa unadanganyana ni kumaanisha Kuna sehemu moja yako umeruhusu yule mwovu shetani aweze kuchukua usukani. Na ndio maana Kristo akasema baba wa uongo ni mwovu shetani, kumaanisha ukidanganya unakuwa mtoto wa yule mwovu shetani, kumaanisha kwamba unastahili kumruhusu Yesu. Na ndio maana akasema hivi, akasema nikae ndani yenu nawe ukae ndani yangu na sheria zangu zikae ndani yako, na pale utazaa matunda mengi. Omba lolote lile unalolitaka. Huyu jamaa ilibidi tu Kristo amhurumie, kwa sababu mapepo yalikuwa amechukua usukani, na alipomhurumia unaona anawekwa huru. Na unaposoma pale, wale watu wa ule mji walipotazama yale Yesu alitenda, wakamfukuza, wakamwambia, na Yesu Kristo akatii akaondoka. Nataka kusema nini? Ni kwamba Yesu Kristo lazima umruhusu, atajilazimisha katika maisha yako. Na ndio maana unaona anahuzunika wakati alipoingia Yerusalemu, wakati alipoingia kwa Wayahudi, lakini hawakuweza kumtambua, yaani hawakuelewa nyakati za kutembelewa kwao. Yesu Kristo atajilazimisha katika maisha yako, ni wewe kumkubali na umruhusu achukue usukani na ili akuweke huru. Na pia unapomkubali huyu Yesu Kristo anakuweka huru. Ni wewe kumruhusu kufuata neno lake na utaishi maisha salama. Yesu Kristo hawezi akajilazimisha kwa maisha yako. Ni wewe kumkubali, na unapomkubali umruhusu achukue usukani. Maana anapochukua usukani kuna aibu hautajipata ndani. Anapochukua usukani kuna vitu na ambavyo hautajipata ndani yake. Huyu jamaa wakati Yesu Kristo alipomweka huru, unaposoma kile kifungu utaona aliomba wakati watu walimfukuza Yesu Kristo, wakamwambia ondoka katika nchi yetu. Yule jamaa aliyekombolewa alitaka kutembea na Kristo, lakini Kristo akamwambia nini? Enda ukawaambie watu wenu. In simple, enda ukashuhudie yale umeyaona, na ili habari njema ya Kristo iendelee kuenenda. Maana anatuambia wakati ninapoinuliwa nitajivutia watu kwangu. Neno la Mungu siku ya leo, sitaki kuzungumza mengi. Nataka Yesu Kristo uangalie maisha yako. Ni nini hicho ambacho umekuwa ukitenda kinyume na Yesu Kristo, kinyume na neno lake? Ni kumaanisha kuna sehemu yako moja umeruhusu pepo ichukue usukani. Maana tumeona kazi ya mapepo jinsi alivyomwaibisha huyu jamaa. Alistahili kuvaa, hakuwa na manguo, alistahili kuishi na watu, alikuwa anaishi makaburini. Nawe pia unajipata kwamba unastahili kuwa mtu ambaye ni wa heshima, lakini kila wakati unajipata tu unajiaibisha, unajipata tu wewe ndio tu unaanikwa. Yaani unajiuliza shida yangu ni nini? Shida si eti kwamba ulilaaniwa. Shida ni umruhusu Yesu Kristo achukue usukani wa maisha yako 100%. Umruhusu achukue usukani, umruhusu akukomboe. Maana anapokukomboa uko huru na hakuna chochote kitakachokufunga. Hauhitaji kuwekelewa mikono uombewe. Unachohitaji ni kumkubali Kristo Yesu na atakuweka huru. Maana utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Na yule mwana aliyeweka huru yuko huru kabisa, na hakuna siku atafungwa. Kwa hivyo tazama maisha yako, nini hicho kimekufunga? Ni mapepo aina gani na ambayo yamekuwa akikuandama? Maana kama utendi kulingana na Biblia, ni kumaanisha kuna kitu kingine kimechukua usukani wa maisha yako, na ni mapepo. Na yale mapepo hayastahili kudhibiti maisha yako iwapo Yesu Kristo amekukomboa. Uko pale unanitazama, labda unanitazama hujaokoka, labda ulirudi nyuma, labda kuna dhambi na ambayo umekuwa uking'ang'ana nayo na umejaribu miaka yote haitoki. Ni wakati umpokee Yesu Kristo upya na umwambie Yesu Kristo, chukua usukani wa maisha yangu. Yesu Kristo, nihurumie. Na hii leo ningependa tu kuomba na wewe ombi la toba. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, siku ya leo ninakupokea nikiamini ya kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na kwamba utaniweka huru na pia utanifufua na utanipa maisha mapya, maana nimekupokea. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Umetuambia kwamba unachokiweka huru tayari ki huru na hakuna kufungwa tena. Mahala ambapo tumeruhusu tupepo Tuweze kucontrol maisha yetu. Mfalme katusamehe. Au wamekupokea siku ya leo, kawathibitishe na kawaonyeshe njia iliyo sawa, maana umewakomboa na umewaita wafuate njia iliyo sawa. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukajitwalie sifa na utukufu, na hata kwa hili neno linapowaendea wengi Baba, enda ukatukuke na ukaheshimike milele na milele. Pokea utukufu na heshima, na hata ni asante kwa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kama basi umeweza kulisikiliza hili neno na pia hauja subscribe kwenye hii YouTube channel, tafadhali subscribe Benson Mwanza YouTube channel. Pia unaweza like, pia share watu wengine waweze kufikiwa na huu ujumbe, na Kristo atakubariki. Naitwa Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina. Barikiwa na kwaheri kwa leo.